Kauli. Kauli yako, matendo yako yanamaanisha hauna jema, na ndo maana majanga kwako hayakuishi kila muda. Kauli yako, matendo yako yanamaanisha hauna jema, na ndo maana majanga kwako hayakuishi kila muda. Unazalau wazee wewe, unazalau asili yako, unavyojikwezu unajona nunda, huo mdomo utaponza kichwa. Ulala, ulala, umefika mjini na jiji utaliona chungu. Ulala, ulala, umependa mwenyewe mambo ya kizungu. Ulala, ulala, umefika mjini na jiji utaliona chungu. Ulala, ulala, umependa mwenyewe mambo ya kizungu. Badilika ujue unakokwenda, unakotoka na kipi una.
Hapa hakuna atakaye kuogopa. Kauli mbiu ni ile ile na itazingatiwa.
Unasemaje wewe? Unasemaje? Eh?
Sisemi chochote ila piga. Na ukipiga juu umepiga hela yako kabisa. Wewe mwenyewe unajua sasa hivi hali ilivyo ngumu. Piga.
Ah.
Utanilipa.
Unahitaji kulipwa eh? Sasa nitakupiga kweli ili nikulipe. Pumbavu, endelea na hayo mazoea yako ya kijinga.
Hamna. Yaani hapa kama kuyatimba umeshayatimba. Yaani mimi kauli mbiu ya maisha yangu bora mtu anivunje mguu kuliko kunivunjia heshima. Unaona, bora nitembee mtaani na magongo, ile heshima ninayo, kali ni nani hapa mtaani? Sasa sikiliza. Wewe ukitaka kufanya chochote fanya, mimi sikuogopi. Hala, tunatishiana tena amani. Huyu jamaa vipi tu mambo ya kwanza kutishiana tena amani. Tunatishiana tena amani hapa town, tuishi bila amani hapa mjini.
Salome.
Nakuja, nakuja, nakuja. Niambie.
Poa.
Aha.
Mambo.
Poa.
Shwari.
Shwari. Niambie.
Poa.
Ndio kulikotoka. Ah, mbona nimesikia makelele kwenye simu kulikoni?
Shoga, nimekutana na majanga kidogo.
Siniambie. Aha.
Nimekutana nao kidudu mtu.
Mhm.
Acha nigonge kikumbo. Mkono wote unaniuma.
Siniambie.
Nikaona wala sio kumwacha. Acha nimwashie moto.
Kama nakuona.
Nimemwashia moto, nimemwashia tena.
Eh?
Nashukuru Mungu shoga, nilikuwa nakuwahi, la sivyo pale kungechimbika.
Pole kipenzi changu.
Asante, vipi?
Tunaweza tukaenda sasa.
Tuondoke.
Eh, twende lakini
Lakini tena.
simu.
Chukua tuondoke. Changamka mama, muda ndio huu. Haya.
Alikuwa nani huyo? Mbona hujaniambia?
Wewe kuna mkaka tu mmoja aeleweki mbele wala nyuma ni wapi? Analetea kidesi. Acha nimchambe dada.
Twende shoga yangu.
Yaani kuna watu duniani hapa wanakera. Sasa Mr. Nyika nimemwambia kabisa asifunge. Ni mtu nalieleza kabisa kila siku hapa. Sijui ni mtu gani? Mtu namwambia nisubiri usitoke, anatoka afa ameshafunga na kufunga. Sasa ndo nini? Yaani kila siku mambo ni yale yale tu, kila siku mambo ni yale yale tu, mtu haelewi. Ah! Yaani mtu akishakaa kijijini bwana, kwa kama vile mweo.
Hivi Cutie, kwa nini siku hizi zingatii muda kama zamani? Una shida gani wewe? Maana siku hizi nimekuwa nikikuita, unakuja kujifutafuta kweli.
Yaani nimekusubiri mpaka nimechoka.
Bravo. Unaongea hivyo kwa sababu mfahamu dada yangu. Laiti ungekuwa unamfahamu dada yangu, usingeniuliza swali kama hilo. Dada yangu mimi ni mkorofi. Hasa pale akiwepo nyumbani. Mimi kuondoka mpaka nidanganye. Na nikidanganya sasa, mpaka niwe na majibu ya kumjibu maswali yake. Sasa unategemea mimi ningetokaje kirahisi rahisi hivyo? Au ndo unaongea tu ili mradi, yaani kila siku ushazoea mimi kuwa unanikosoa. Ah.
Basi mami. Kwa vipi tunatoka?
Kutoka.
Vipi wewe? Unamfahamu huyu?
Mmezunguka kote mkaona hii ndio sehemu sahihi ya kutulia, si ndio? Halafu mlivyo wapuzi sasa, mkahisi labda sitawaona. Kwa mwanangu, we ni bingwa sana wa kusimama na watoto za watu vichochoroni. Na wewe, huyu ndo sababu ya wewe kuchelewa kurudi nyumbani. Upiki chakula kwa wakati kwa sababu ya huyu. Umeniaga unaenda wapi? Hapa ndo dukani. Takubutua. Naomba urudi hapa. Unaitwa nani?
Eh?
Jibu nilichokuuliza, unaitwa nani?
Naitwa Bravo.
Unaishi wapi?
Eh, Shimeko.
Kazi yako?
Eh?
Namaanisha kazi unayoifanya inayokuingizia kipato ni kazi gani?
Ah, kiukweli mimi sina kazi. Nipo tu nyumbani.
Unasemaje wewe? Kwa wewe ni mtoto wa mama, unakula bure, unalala bure, unavaa bure. Kwa kifupi umemilikiwa. Alafu naona nataka umiliki. Anyanyue mikono juu. Changamka! Una buku? Yaani mwanaume mzima unamiliki buku?
Ya mama hiyo.
Mama wanyoku. Oa, nisikilize. Kumpenda aliyependeza kuna gharama. Na kama hauwezi kumgharamikia mdogo wangu, ni bora uendelee kumuita shemeji. Mdogo wangu sio dustbin la kutupia huo uchafu wako. Na kuanzia leo, kaa mbali na mdogo wangu. Na nisije nikakukuta sehemu yoyote, mahali popote umesimama na mdogo wangu kama hivi. Nitakatakata hilo shingo lako. Ah, chekecha. Tembea! Na wewe potea. Tendo kanieleza vizuri nyumbani. Changamka!
Warioba mpenzi.
Naam. Ah, wow, Salome. Wow.
Ah, Mungu wangu.
Salome, ni wewe?
Mimi.
Jamani.
Nimekumisi kipenzi changu.
Za masiku vipi?
Niambie. Shwari.
Uko poa? I see.
Niambie.
Ni wewe?
Ni mimi.
Naona kama vile naota.
Hamna bana, niambie.
Ah, Salome jamani.
Karibu, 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 karibu.
Asante.
Karibu kipenzi changu. Kiti hiki hapa, karibu.
Basi Salome, keti sasa hapa jamani, karibuni.
Karibu kipenzi changu, ndio uketi kwanza.
Jamani. Miezi 6 mpaka 12 mwaka sasa.
Niko poa. Niko poa kabisa kipenzi changu, niambie.
Jamani.
Yaani hivi nilikuwa nimesema hivi nije bila taarifa yoyote ile. Sasa nije nikute mtu humu ndani. Hey, umeona jeshi langu la mtu mmoja hili? Yaani hiyo ni balaa hapa. Yaani pangekucha leo hapa. Yaani nakwambia hivi. Nakumisi sana jamani.
Najua kipenzi changu, ila sasa yaani ina maana mimi uniamini.
Kwa nini?
Sasa kwa nini usingenipigia hata simu?
Si jamani, nimeamua nikufanyie kama mpenzi wangu nije kwa kukushtukiza jamani. Au hujapenda?
Ah, nimefurahi.
Basi hivyo.
Mimi nimefurahi. Mimi nimefurahi. Ila sasa hujaniletea hata kazawadi.
Mimi ni zawadi tosha kwako.
Hata kazawadi tu labda kokote.
Mimi ni zawadi jamani. Zawadi yako tosha kipenzi changu.
Najua, unajua ni siku nyingi zimepita kwa sababu kipindi kile uliniaga utarudi baada ya miezi 5. Tena ulisema miezi 6, lakini miezi 6 zikapita, mwaka sasa umepita.
Bila hata mawasiliano.
Kwa kweli katika hilo unisamehe kabisa kipenzi changu.
Muda mwingine sijapata mwingine.
Nimesahau. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Karen. Karen huyu ni kipenzi changu, tulizo la moyo wangu mimi jamani. Ndio huyu hapa nilikuwa nakwambia. Ndio huyu.
Basi keti sasa. Kaa. Jamani Salome.
Kwa kweli katika hilo unisamehe kabisa kipenzi changu. Nilishindwa kukuambia kwamba hivi sitarudi baada ya miezi 6.
Odi.
Karibu. Ah, Shem, karibu.
Asante.
Jamani karibuni.
Habari.
Salama. Kulikoni huyu anakuita shemeji?
Huyo ni shemeji yangu.
Kwa nani?
Unataka kujua?
Lazima nijue. Kila mtu anachunga mzigo wake na mimi nachunga mzigo wangu.
Okay, iko hivi. Huyu ameniita shemeji kwa sababu unamwona huyu? Huyu ni rafiki yangu. Alafu yeye ndo mwenyewe mzigo.
Oh, kumbe. Karibu. Karibu mambo.
Safi.
Karibu shogangu, karibu.
Shemeji njoo kae.
Hapana. Shem.
Niambie shemeji.
Kwanza kabisa naomba nitangulize samahani.
Bila samahani.
Nilikuja kumchukua Panyika bila idhini yako.
Kuhusu hilo shemeji, ondoa wasiwasi. Na usiwe na shaka kabisa aina yoyote. Ili mradi tu umeenda, umerudi mkiwa salama, hamna shida kabisa. Ila sasa kitu kingine, nilikuwa nazipigia sana simu zenu, ila zinaita tu hata zipokelewi. Mlikuwa mmeziweka wapi?
Kusema ukweli simu zilikuwa kwenye mkoba, alafu sisi tulikuwa juu huko kwenye mabembea. Kwa hiyo zimeita hata hatujazisikia kwa kweli.
Ila nini fresh. Karibuni sana.
Mi sio mkaaji. Nilikuwa nimemleta tu huyu then mi naenda.
Kwa hiyo sasa hivi unaondoka unarudi nyumbani. Jamani, si tunaandaa chakula hapa. Usubiri ule.
Hamna, usijali. Nyika.
Oh.
Kweli, kweli ni?
Aya, poa shem. Nyika. Huyu unayemuona hapa ni shemeji yako. Anaitwa Salome. Salome. Huyu ni shemeji yako.
Salome.
Nashukuru kukufahamu.
Asante, na mimi pia nashukuru kufahamu.
Sasa kipenzi changu, mimi nakuahidi narudi leo nakuja kulala hapa. Sasa ngoja nimtoe huyu alafu narudi. Sawa?
Basi sawa, ila sasa usije ukanidanganya.
Mimi nawe tena. Ambavyo nilivyokumisi hivyo.
Ehe, fanya hivyo sasa, usije ukanidanganya.
Yaani mimi leo ni wako. Basi baadaye. Shem, kwa heri.
Basi poa.
Ah, poa, karibu.
Haya.
Kweli.
Ah.
Mbona haraka haraka hivyo shogangu, kulikoni?
Shoga yangu limenishuka. Yaani aibu naona mimi. Na ningejua kama tunakuja kwa huyu bwana, kwa huyu shemeji yangu, nisingekuja.
Kivipi yani?
Hivi unakumbuka ile siku kule nimekwambiaje? Kuna mtu nimekutana naye akanigonga bega. Nikamchamba, nikamsuuza. Umesahau siku tulikuwa tunatoka out.
Ile siku ile tunaenda kule.
Hiyo hiyo dada. Nilimsuuza, nikamsuuza, nikamsuuza. Ndio huu sasa bwanako. Najuta mimi. Najuta mimi. Hivi unajua nilimzodoa? Nilimzodoa.
Mungu wangu.
Kwanza nilivyomuona tu wa. Yaani unajua nimesikia kama sijui ni ganzi, miguu inatetemeka, ilikuwa sudusi.
Nirudi mbio kwa sababu kwanza nilikuwa nikimtia macho naona anaweza akaniwasha vibao. Hivi unajua nimejikaza, lakini kwa mkojo unagonga. Oh, umeniweza dada leo. Umejua kuniweza.
Kweli.
Maana kwanza alikuwa ananikata hilo jicho la chini chini. Ukimwona mtu mwenyewe ana miraba ile dada. Hivi unajua nilitaka kukimbia eh? Ndio maana kila muda nakwambia Tundu.
Mungu wangu.
Muda. Umeniweza.
Pole lakini kipenzi changu, pole.
Asante, hukujua.
Kumbe ni huyu.
Mchumba wako huyu.
Jamani, ndo ninampenda kuliko kitu chochote kile.
Oh.
Hey, leo kweli umeumbuka shoga yangu. Hey, na wewe ndio upunguzege hivyo kimdomo shoga yangu. Twende, mimi nikupeleke niwahi kurudi. Twende.
Haya.
Elasto, mbona kanisani huonekani?
Naam. Kanisani bwana, nilikuwa nimetoka kidogo. Si unafahamu na hizi kazi zetu za mikoani hizi. Ila nashukuru Mungu nimeenda, nimerudi salama salimini, hamna shida yoyote. Kwa hiyo kanisani natumaini Jumapili ijayo tutakuwa pamoja bila shaka.
Amina.
Ndio.
Natumaini Jumapili tutakuwa wote, wewe pamoja na mkeo.
Bila shaka. Bila shaka kabisa.
Amina.
Ndio, ndio.
Elasto,
Naam, Pastor.
tunapoisoma Biblia, Yesu alishawahi kuwa na kondoo 100.
Ndio. Ndio.
Wakati yuko anawachunga, baada ya kurudi nyumbani akawa amepotea kondoo mmoja.
Moja.
Kwa hiyo alirudi na kondoo 99.
Ndio.
Alirudi kumtafuta yule mmoja.
Ndio.
Nimesema hivyo nikiwa na maana. Kaa Jumapili ya kwanza kanisani namwangalia Elasto simuoni. Jumapili ya pili Elasto simuoni.
Haonekani.
Jumapili ya tatu kama mwezi umeisha, Elasto haonekani.
Ndio, mwezi kabisa. Haonekani.
Sasa nikaanza kufikiria, Elasto haonekani kanisani, kuna shida gani?
Amepatwa na shida gani?
Kuna tatizo gani Elasto haonekani? Na bahati nzuri tumekutana, kaona ni vyema nikuulize ili tuweze kusaidiana.
Ndio. Nilikuwa nimetoka kuelekea mikoani, ila kwa sasa nimerudi. Natumaini tutakuwa sote bila shaka. Yaani kuwe kwenye ibada, mazoezi, nitafika kwa wakati.
Manake Jumapili tutakuwa pamoja.
Bila shaka.
Jambo jema, mtumishi wa Bwana, karibu sana.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ila natumaini siku ya kesho tutakuwa wageni wako.
Ndio. Wow, wageni wangu.
Yeah.
Mama mchungaji, karibuni sana.
Asante, asante.
Ndio, ndio. Mfike bwana bila kukosa.
Sawa.
Yaani hii ni baraka tosha.
Eti.
Yaani jana tu nimefika, alafu leo pastor anaingia nyumbani kwangu.
Sawa.
Ndio.
Ningependa tumkute na mama.
Huyo mama yupo. Mama yupo.
Sawa.
Ndio. Sasa wapi?
Hapa tunaelekea kwa mama mmoja, japo jina nijaribu kunitoka maana tulimwombea Jumapili tu hii iliyoisha.
Ndio. Ah.
Kwa hiyo jaribu kumpigia simu hajapatikana kwenye simu yake.
Ndio.
Kwa hiyo nikachukua jukumu la kumwambia mama tujiandae tumfikie yule mama tumuone anaendeleaje. Kwa hiyo tunaomba tufike pale, tutawasiliana.
Ni jambo jema bwana, mkafike mjue na huko anaendeleaje na familia yake.
Tutawasiliana.
Ndio.
Sawa sawa, ngoja sisi tufike.
Ndio. Bila shaka. Kwaheri.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo? Hebu njoo hapa, ulikuwa wapi?
Mama, nilikuwa kwa kina Beatrice.
Hivi una biashara gani huko kwa kina Beatrice? Mbona kila saa nasikia huko kwa kina Beatrice, kwa kina Beatrice. Kuna biashara gani huko? Mimi sijawahi kumwona Beatrice anakuja hapa kwako. Wewe si ni mtoto wa kike kabisa. Unategemea kila siku nani atakuwa anakupikia humu ndani?
Samahani mama.
Wewe si siku moja utaolewa, utatoka humu kwangu. Utakuwa unapikiwa na nani? Hizo biashara za kwa kina Beatrice kila siku sizitaki. Umesikia?
Samahani.
Na ukienda huko unachelewa kweli kurudi. Siku nyingine usirudie tena.
Wewe Nyika, nilikwambiaje? Si nilikwambia kabisa kwamba usitoke hapa unisubiri nakuja. Alafu cha ajabu unafunga mlango unaondoka. Ulikuwa na maana gani?
Alikuja Pelajia hapa akaniambia anahitaji kutoka na mimi, ila hatutochelewa kurudi, na nilimwambia kabisa, akasema atakuja aongee na wewe.
Ah, kwa hiyo Pelajia ni wa muhimu sana kuliko mimi, si ndio? Yaani Pelajia ana thamani sana kunizidi mimi. Eh? Mtu kabisa nimekuelewesha kwamba naomba unisubiri, kuna sehemu nataka twende. Anakurubuni Pelajia. Anyway, mzigo uko wapi? Begi na kale katenga sivioni. Viko wapi?
Begi na tena niliibiwa.
Uliibiwa?
Kauli yako, matendo yako yanamaanisha hauna jema, na ndo maana majanga kwako hayakuishi kila muda. Kauli yako, matendo yako yanamaanisha hauna jema, na ndo maana majanga kwako.